Sasa leo nilikuwa nataka niongelee hii drone ya kutoka kampuni ya DJI ambayo inaitwa Inspire 3, ambayo ndio drone pekee ambayo iko approved Netflix. Sasa hii drone ina shoot 8K kwa frame rate ya 75, umeona, na 4K yake ina shoot kwa frame rate ya 120, na maana hapo unaweza kupata slow motion ambayo imenyooka, umeona. Lakini pia ndo drone pekee ambayo pia ina interchangeable lenses, ina maana una uwezo wa kubadilisha lens, umeona. Na inapokuja yenyewe inakuja na lenzi nne, itakuja na lenzi ya milimita 18, inakuja na lenzi ya milimita 24, milimita 35 pamoja na milimita 50, umeona. Lakini pia ndo drone pia ambayo ina mfumo wa dual system operation, kwa maana kwamba inaweza kuongozwa na watu wawili, umeona. Yenyewe inapokuja maana inakuja na remote controller kama hivi, umeona. Hii ni remote controller, umeona. Sasa remote controller zake zinakuja mbili, umeona. Kwa hiyo endapo mtakuwa mna operate watu wawili, na maana atakuwepo drone pilot pamoja na camera operator, umeona. Lakini pia ni drone ambayo iko vizuri kwenye low light. Imagine hata kama kuna mwanga wa mwezi tu peke yake, unaweza kupata nani, ukapata video ambayo iko clear, haina noise ya aina yoyote ile, umeona. Lakini pia ina kitu inaitwa audio time code. Tukiangalia drone nyingi unakuta hazichukui sauti. Ina maana ili upate sauti lazima uende ukasync kwenye software za kufanyia video editing, aidha ikawa Final Cut, ikawa Premiere Pro, DaVinci na zingine. Lakini hii pia ina hicho kitu kinaitwa audio time code, kwamba unaweza kupata audio hapo hapo, umeona, kwamba mimi naongea hapa, nafanya interview au nafanya kitu gani, sauti inaingia moja kwa moja kwenye drone, sina haja ya kufanyaje kusync tena at the post, umeona. Lakini pia kwenye upande wa picha inapiga picha nzuri ambazo zina details za kutosha, kwa sababu ina megapixels 44.7 ambapo pia inapiga raw. Ina maana una option nyingi za kufanya color grading, color correction, umeona. Lakini pia ina kilo 4, ina kilo 4 ikiwa tayari batteries zipo connected kwenye drone zimechomekwa pale, umeona, inafikisha kilo 4. Lakini pia ina sensor pande zote, maana inapokuwa iko ina fly inakuwa safe endapo itatokea obstacle ya aina yoyote. Pia kamera yake ni 360, ina uwezo kuzunguka manake, sababu hamna obstacle, sababu zile mbawa zake zenyewe zinanyanyuka juu hivi, kwa hiyo iko free kuzunguka, umeona. Lakini pia ina mifumo ya GPS ambayo inaisaidia katika positioning, kuifanya drone iwe stable ikiwa juu, masuala ya returning home, umeona pale pana GPS, pana Galileo, pana kitu kinaitwa Beidou, umeona hivi vyote vinashirikiana kama kuifanya drone iwe stable zaidi, umeona. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa drone ambayo ni the best sana katika tasnia aidha ya filamu au documentary, na ndio pekee ambayo iko approved. Kwa hiyo hakuna drone nyingine ambayo iko approved na Netflix mpaka sasa, umeona. Na hii ni ya wachache, ni drone ya watu wachache, kwa sababu ukitaka ununue hii drone maana yake wewe unakuwa umejilipua, maana yake umesema sasa hapa najisacrifice, nataka ni invest kwenye drone tu, maana yake mimi nitakuwa drone pilot peke yake, aidha napiga tu shot za drone hivyo, umeona. Kwa sababu hii drone inauzwa around US dollar 30,000, ambayo convert kwa hela za Kitanzania inafika kama takribani milioni 70 hivi na point, umeona, milioni 70 na point. Kwa hiyo ukitaka hii drone maana yake lazima ujilipue.